Mheshimiwa mgeni rasmi, mikopo hii rasmi imefunguliwa mwaka jana na mwezi wa 11 kama unakumbuka, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe binafsi sisi kama halmashauri ya mji wa Kondoa ndio ilikuwa halmashauri ya kwanza katika mkoa huu wa Dodoma kutoa mikopo ilipofunguliwa upya, na hii mikopo ulitoa mwezi wa 11 kiasi cha shilingi milioni 197,755,000 kwa vikundi 17. Zoezi la leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sio jipya, sisi tumeshakuwa wazoefu toka Mheshimiwa Rais amefungua mikopo hii. Hii ni awamu ya pili, na nadhani kama sikosei, katika mkoa wa Dodoma pia tutakuwa na halmashauri ya kwanza pia kutoa awamu ya pili. Mwezi wa 11, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulitoa mikopo kwa vikundi vya wanawake 9, vijana 6 na watu wenye ulemavu viwili. Lakini sisi kama halmashauri ya mji wa Kondoa tumeendelea na zoezi la kutenga fedha ambazo ni 10% ya mapato ya ndani kuhakikisha tunawakopesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na ndio maana zoezi letu la leo la kutoa mikopo sio mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hawa ni wale vikundi ambavyo tayari vimekidhi vigezo. Tupo tunaendelea na mchakato mkubwa wa kuhakikisha mapato ya ndani 10% zinakwenda kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Leo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti wa sherehe yetu, utatoa shilingi milioni 168,970,000 ambazo ukijumlisha na zile za mwezi wa 11 leo utakuwa umetutolea shilingi milioni 366 ambazo leo utatoa kwa vikundi 19 ambavyo wanawake 9, vijana 7 na watu wenye ulemavu wa vikundi vitatu.